Masanja Television.
Mama nani?
Mimi naitwa Mama Jeremia, kwa jina naitwa Ndeninsia Joshua Ndosi.
Lafuzi yako kama ya Kichaga hivi. Ni mkazi wa wapi?
Hujakosea, mimi natokea Kilimanjaro.
Ah, Kilimanjaro. Umetoka Kilimanjaro mpaka hapa Dodoma au ulikuwa unaishi Dodoma au unaishi Dodoma mpaka kuja katika semina hii?
Nimetokea Kilimanjaro kwa mihangaiko ya maisha, nimefika Dodoma, nimekutana na wenyeji wangu. Bahati nzuri Mungu amesaidia, nimepata mume huku Dodoma. Tumeoana kuanzia mwaka wa 90 na 2007. Tumeishi kuanzia 2007 mpaka mwaka huu mwezi wa 11 ndio mume wangu akaaga dunia, mwezi wa 11 tarehe 14.
Ndio, akakuachia watoto wangapi?
Watoto wawili, mmoja yuko darasa la pili, mwingine yuko darasa la kwanza.
Okay, katika semina hii walikuwa wakiwatia sana wamama wajane na kusema kwamba baada ya mume kufariki wamama wajane wamekuwa wakinyanyasika sana. Wewe limesha kukuta mamangu?
Mimi kwanza mume wangu alivyofariki tu siku ya tarehe 14, tarehe 15 tukazika, tarehe 16 vikaanza kujitokeza vikwazo.
Kwazo.
Vitu ambavyo nilikuwa nimechuma na mume wangu mpaka vile vya ndani vikawa vimebebwa na baadhi ya familia. Ushuhuda aliokuwa wanatoa wenzangu, utafikiri mimi nilishawapitia nikawaeleza wakati mimi na mwezi mmoja tangu nifiwe.
Kwa umepitia katika manyanyaso mengi sana baada ya mume kufariki.
Baada tu kufariki, sasa hivi nakwambia na mwezi mmoja na siku kama 5 hivi. Siku ile tulivyomaliza kuzika tu, kesho yake vikaibuka vikwazo. Yaani baadhi ya manyanyaso fulani tu katika familia. Nilichokuwa na mume wangu kidogo tumechuma kikawa kimebebwa na baadhi ya familia, mpaka leo hii vimetokomea, sikupata msaada. Ilifikia stage hadi ile hela ya rambirambi ambayo ilichangwa kwa ajili ya mimi mfiwa, ndugu waliichukua yote wakagawana. Mimi nikabaki sina kitu.
Pole. Pole sana mama.
Nashukuru.
Umebaki na familia ya watoto wawili.
Ndiyo.
Na wewe sasa hivi ni mjane, na leo kulikuwa na semina ya kufundisha sana wajane. Wamekuwa wakisisitiza sana swala hili la kwamba wajane wapige kazi, wafanye kazi. Umejifunza nini wewe hasa
Kwanza tu baada ya matatizo kutokea, zimeisha wiki mbili, kuona zile vurugu mechi zilivyotokea pale ambazo zinataka kuniumiza mimi.
baada ya msiba?
Baada ya msiba nikaamua kujitoa kwanza kwenye mihangaiko, kwa sababu nilikuwa sio mtu wa kukaa mahali pamoja. Wiki mbili nimemaliza za msiba, nikaanza mihangaiko yangu ya kutafuta riziki. Nikaona sasa kile nilichokuwa nacho kimeshachukuliwa, sasa nitakaa naanza kulalamikia nini? Katika neno la Mungu linavyosema, mimi Mungu ni mume wa wajane, na mimi nikasema tu nitakutana na huyo mume wa wajane atanisaidia kama alivyokuwa ananisaidia mume wangu. Sikujikondesha wala sikuzubaa. Hata leo hii nilikuwa kwenye kipindi cha jumuiya asubuhi, nikaona mama mmoja kaandika kimeseji, kaniambia kuna semina nzuri sana inayofariji wa mama wajane, kwa hiyo jitahidi uhudhurie. Ikabidi niache na kibarua nilichokuwa naenda kufanya. Nikampigia tajiri yangu simu, mama aliyenichukua kwa ajili ya kunifadhili baada ya kupata hayo matatizo. Nikamwambia leo niko nyumbani na hiki na hiki na hiki, ndio nikahudhuria huku kuanzia muda wa saa 3. Nikaja kwenye hii semina. Mimi sikujua kwamba kuna chochote kitakachotolewa, nikuja kwa ajili ya neno la Mungu tu kunifariji. Basi, na kweli neno limenifariji, nimeguswa. Hata kama ningeondoka makono matupu hapa, nilikuwa na uhakika nimejaa ndani ya moyo wangu nilichokuwa nakihitaji. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na hii semina, maneno yaliyoongelewa pale yote, yani nimeshaamini hata nikilala njaa najua Mungu yupo, kesho nitashiba. Ndio.
Semina hii imekuwa haitokei mara kwa mara. Kwa hiyo kwa leo umeona ni fursa kubwa sana kitu ambacho umekifanya.
Yani nimefurahi mno. Yani nimeshukuru sana. Nilikuwa naomba kama tungeambiwa kwamba tutoe maoni, nilikuwa naomba tu hata chochote bila kupewa chochote. Lile tu neno la Mungu la kutufariji, wangetoa kila baada ya miezi 3 kama kuna uwezekano. Maneno tu ya Mungu ya kutupoza mioyo.
Pole sana mama pia kwa kufiwa na mmeo.
Nashukuru sana, nimeshapoa, ila Mungu ni mkubwa. Kutokana na maneno ya Mungu jinsi anavyosema, mimi naona bado sijafiwa. Naona bado tu niko vizuri kama nilivyokuwa naishi na mume wangu, kutokana na neno la Mungu jinsi lilivyoniingia.
Yeah, Mungu atakutia moyo kabisa.
Amina, amina, ubarikiwe sana.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na mama ambaye alifiwa na mume wake hapo karibuni. Ameweza kuzungumza baadhi ya vitu vingi sana kwamba alikuwa akinyanyasika na baadhi ya ndugu baada ya kufiwa na mmeo. Amezungumzia baadhi ya vitu vingi sana. Endelea kuifuatilia Masanja Television, langu jina ni Temesha. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Masanja Television.